To understand he's a young man, he's just trying it. We make mistakes. If he has done a mistake, there is always another chance, honestly. But we need to understand him. He's our brother and mimi ameshanipigisha sana, but I'm very willing to support him as a younger brother.
Mubebi.
Ni hivyo.
In one second, Chris, kama Kaluma atakuwa naongea, nataka kumuuliza tu zile brands zenye aliget, does he still have them? Bado ako na hizo brands na amekonga akilipwa, naona. That's all.
Mubebi.
I forgot to answer that. Eh? We discussed about the brands.
Kwana mono babebi.
Nimeandika wapi hizo brands hapa?
Kwana muno, kwana mpaka
So this is what we discussed about the brands.
Ang'e sukari.
Githaiga, thank you so much for that. I have to say that.
Ango ne
Thank you.
Eh.
That was so profound. Na ndio maana niliwaambia leo hakuna kurusha mdomo, leo tunatulia hapa tunaongea. Hakuna matusi, tunaongea kama watu wazima. Hata yenye imekuwa ikiendelea ilikuwa tu inachochwa na bloggers. According to the bloggers, answering you, Mr. Don, eh? According to the brands, the only person alipatia kazi Kaluma, unless mtu mwingine ajitokeze aseme, ni mtu anaitwa Mofarm peke yake. Mofarm ni yeye tu alipea Kaluma kazi, na mwezi ya kwanza akamlipa 50,000 each and every month, alikuwa analipa Kaluma 50,000. Mwezi ya pili Kaluma akaingia shule, kwenda kumalizika akaingia shule. Mofarm akamwambia huwezi fanya kazi pale na uko shule, so what we are going to do, utaconcentrate na shule kwanza
Chris, niwie radhi, umesahau phone store.
na full stop.
Okay, like I said, yeah, phone store.
Phone store.
Wacha tu nimalize. Okay, mimi what I'm talking about, naongea kitu ambayo tuliongelelea kwa meeting. And that's why I'm saying Mr. Sikuongelelea phone stop. So mimi naongelelea Mofarm. Ndiye alimpea na akanini hiyo akamlipa hiyo month moja, alafu hiyo month ingine hakumlipa. Wakasema watafanya hesabu yao.
Terms za kampuni hazikusikizana.
Terms za kampuni zinasema lazima uende huko kwa kampuni ufanye kazi three times a week, na hakuwa anaenda, alikuwa shule, so akaona hawezi fanya kama influencer kwa hiyo kampuni.
Three times a week.
Kampuni ambazo zingine zilikuwa zinamuapproach ni kama ile kampuni ambayo ilimentioniwa ya kompyuta, wakasema watampea kompyuta alafu wakuwe brand ambassador, so wakaona hiyo it makes sense.
K. K
Na so many companies ambazo zilijitolea, more than 30 companies, more than 30 companies ambazo zilijitolea hazikumpea kazi, zilihepa zote.
Yes.
Same same thing na watu ambao walijitolea kusema ya kwamba watapatiana vitu za kujenga hawakujitolea. Actually the discussion haingekuwa hapa. I'm speaking about that because it is me and they called me. And I'm saying this ndio Kaluma akitoka hapa ajipange, kesho afungue live apatiane accountability ya pesa ambayo ilichangwa na venye ilitumiwa kulingana na venye iko. Na wako kwa barabara, walikuwa wamekuja meeting leo, but Mofarm hakushow up. Tukaachwa kwa meeting peke yetu na tukaenda nyumbani. Ndio huyu atuambie what happened. Na mimi niliwa advise na nikaongelesha mama yake na nikaongelesha Kaluma na sistake na familia yake, nikawaambia sometimes baraka hazitakagi mchezo. You are just a bridge to make sure that your father is well. As we are speaking right now, to the father anahitajika tu kuangaliwa vizuri. So kwangu mimi ningependa sana tuende in details of so many things that's happened, but mi sitaki. The reason why, because they have a father who is ailing, na singependa hata mimi kwangu inifanyikie hivyo. So I'm asking you guys, nyumba imekwama, pesa imeisha, what is the way forward? Swings ako kwa gari guys, kidogo tu ako kwa gari, alikuwa amekuja kidogo tu, kidogo tu Swings.
So hi guys.
Wenye wanasema Kaluma ongee, kama umefika saa hizi, ako kwa gari anarudi. Alikuwa amekuja mkutano ambao haikufanyika kama venye tulikuwa mmeambiwa. So akifika juu anasikiza, afungue live atuite kwake, we do what we can talk. Usiniambie let him talk, don't be a stupid person. Nimekuambia ako kwa gari, ako kwa Nissan, si private.
So hi guys, thank you so much kwa kuamua kusikiza. So mnakumbuka hata tukianza hii kitu tulikuwa tumesema hii kitu inahapenia baba yake, ilikuwa ni juu ya babake, juu kama si babake hakuna hata mtu angekuja kujua huu boys. So sisi tuliamua ni kusaidia baba yake. So vitu zingine zilikuja kama bonus. Mambo ya shamba ilikuja kama bonus, nyumba ilikuwa ni bonus, na hatuwezi kimbilia ku complain mbona bonus haijaisha na main target bado iko pale, imekuwa baba yake bado hajakuwa fiti, lakini sasa saa hii bado tunaendelea kupigana na bonus. Do haiwezi rudishwa, hakuna do inarudishwa hata shilingi 2 unless otherwise. So hakuna do inaweza rudishwa, kila kitu mzae kama haja, unless kama inarudishwa isaidie mzae peke yake. Kama tunarudisha to make sure mzae anarudi ajitembeze na miguu yake, waendelee kumtegemea yeye. Lakini do ati inarudi hivi anza kusijui kufanya vitu zingine, no. Pesa ni Wakenya walitoa na wao ndo wataamua mahali itaenda. Sawa sawa hadi hapo pamoja, yeah.
Yes.
So mambo ya ati kurudisha do hairudi, yani haiwezi. Lakini kwanza to make sure mzae ndo alikuwa main target, mzae ndo alifanya tukajua Kaluma Boy. Either way, Kaluma Boy tulimjua juu ya mzae ama tulijua mzae juu ya Kaluma Boy. Target zetu zilikuwa ni mbili. Kaluma Boy awache kupost mzae wake. Sawa sawa. So kama mzae hajakuwa fiti, do hakuna mahali inaenda. Hakuna do inarudishwa. Either way, hiyo nyumba ikamilike, mzae aingie pale to make sure mzae ako sawa. Anaweza fanya kitu ingine kwa ile shamba ingine, na hii shamba yenye iko wafanye kitu ingine, lakini hakuna do inaweza rudi. Kama inarudi, tunafuata M-Pesa statement. Ikirudi kwa M-Pesa yenyu, inarudi kwa M-Pesa ya Wakenya. Tusikizane hadi hapo. The moment imeingia tu kwa M-Pesa yenyu hivi ama bank, na sisi tunaiweka kwa M-Pesa tukirudisha mahali ilitoka. Lakini mkikubali tu kila kitu ikuwe sawa, nyumba tutajua, God willing, nyumba yenyu itaisha. Maombi yetu, mimi sana sana, mimi I swear to God, nilikuwa nataka mzae apone, lakini vitu zingine hizo zingine sijui nasikia hapa na pale.
Haya, mtu aniangalilie Mofarm JM.
Na nimeachia hapo.
Mofarm amenipigia simu, akaunti yake imerudi. Mtu aniangalilie Mofarm JM, continue Swings.
Kaluma Boy, fika home kama unaweza manage kufika home on time, kuja elezea Wakenya hii do ilienda 100K nilitumia huyu, 200K niliekea huyu, do iliisha juu ya hivi na hivi na hivi. Wakenya waelewe pesa yenyu yote yenye muliekewa na Wakenya iko hapa na hapa na hapa. Kutoka hapo sasa Wakenya waamue ni hivi, iko sawa, iko right. Kama haiko right, tujue venye tutafanya. Kama iko right, we move on. Hakuna ati tulianza, unajua Kenyans for Kenyans ilianza na kwenyu na inaturudisha tu kwenyu. So maybe ni kimungu Mungu tu imeturudisha kwenyu, ndio either way kuna kitu maybe ilikwama inafaa ikwamuke, ama either way kuna kitu yenye ilijificha inafaa ifichuke. From there sasa tutajua kitu tutafanya kutoka hapo. Thank you so much, mubarikiwe na Mungu.
Thank you so much Swings for that. Naomba tu mnipandishie Mofarm eh? And you can follow watu wote wenye wako kwa guest hapa juu, na wewe unaweza finya mtu hapo chini, ni vizuri. But in the meantime ni Mofarm, kama unajua kutuma roses nitumie hapo. So far so good. I told you people wakati nilikuwa naanza hii live, we were not here to insult anybody, to call other names, but we are here to talk the truth. Kama ni mtu yote ambaye alikuwa kwa hiyo story ako na makosa, anaambiwa ako na makosa na tuna move on and that is it. Hata Priscilla hawezi ongea kwa Nissan, anasikiza tu na earphone. Alikuwa amekuja mkutano akaenda. So mimi nataka kuuliza hivi, Githaiga, Don, Xtian, Frankie, Kaluma Boy ataongea akifika, atatufungulia live CID Swings. Before Mofa mapande hapa. Mofa mkimpata mnaweza drop Priscilla na issue. Nataka kuuliza hivi. Saizi tumefika hapo, we are here for this for the dad. What is the way forward na hakuna do? What do we need to do? Xtian, what do we need to do?
Sasa unanisikia? So mimi, this is my two cents. You don't have to support me in it, but number one, mi naweza sema mchango is a no. Mchango is a no juu ya reasons zenye sitaki kusema sahi. Kama walinunua shamba ya 1.5 wakajenga hiyo nyumba na bado wanalima, then wakanunua ingine ya 500,000.
Gose na omomura oria ochangerete chibesa tomonyoreti?
Mimi kama mimi ndio Kaluma, ningechukua hii tulinunua 5000 500,000, tutafute buyer wauze hiyo hiyo pesa wachukue, wakuja wamalize nyumba,
Omomura oria ochangerete chibesa chinyinge, eh, bono agoteba chibesa chiria yakwamire. Tata omwabo tabwati sauti nyinge.
because kama wako na 1.5 na hii ingine ya 500, they dispose hiyo ya 1 ya 500,000, hiyo pesa wajenge nayo.
Erange 1956
Okay,
MC Chris.
ikishindikana hivyo, kama furniture watumii,
Omanyete egento keria nagotebia omopastor oria obaete mpaka esimi, apost,
what I'm trying to say is it is through them wao tu, kwa sababu imagine kuja kwa Wakenya kuambia to raise another 1 million, but now hapa ndio tutakujia kama wale walikuwa kwa hii story.
ateba tochangie chibesa echi chiaito.
Chris, mi naweza kuomba kitu moja, wale watu ambao walipromise akina Kaluma kuwafanyia jambo, if you can be able to call them and follow them, okay, it's well and good. We can follow them, wawapatie hizo services, but mi naweza sema Kaluma hapa sasa, hapa mi naweza sema ni wewe sasa, wewe kama umundu kale kashamba ka 500,000 kamalizie hii nyumba ingine. That is my two cents anyway. Ndio.
Thank you so much. Frankie, what do you think we should do? Frankie, bio bio tafadhali. Na please, kama uko hapo chini na unaweza toa point, whether you are known, whether you are not known. Andika tu up, tuko hapa hapa bio bio, please. Hii hapa si kwa watu fulani. Ninyi ndio mliniambia up up this and this and this and this, please.
MC Chris.
Tafadhali, these people wanaweza shuka na nyinyi mpande haraka haraka. Tafadhali. Frankie, what do we need to do?
Nimesikiza na kusema ukweli, saa hii tukianza kusema turudi pale pale kwa kutafuta pesa, for sure wacha nijisemee mimi, nisisemee Wakenya wengine. Inaweza kuwa complicated kurudi kwa Wakenya kuambia Wakenya tunataka hii pesa, yeah. But kuna uwezekano hii kama familia kuna zile assets zenye mulinunua, maybe kama ni gari, maybe kama ni hizo viti, na maybe mnaona hizo viti haziwasaidii for now, kwa sababu Mswahili anasema wakati wa hatari huvunja kioo. Unaona, kama mlinunua furniture za 300K, mnaweza amua kwanza mpeane za 150, you see, kwa sababu kusema ukweli, saa hii issue ni pesa na mahali imefika, hata tukasema, lakini hiyo unaona hiyo nyumba yenye mnasema haijamalizika, mnaweza ingia mfanye finishing mkiwa huko ndani. Mi ndio inaweza wa encourage for now, kwa sababu issue ni mzae. Kwanza tuweke mzae kama nini, kama yeye ndio main subject hapa. Hizi mambo zingine vile Githaiga amesema, hii ilikuwa bonus, unaona. Kwa vile sasa mzae, na mnajua mzae, kama tunataka kusupport mzae, tutasupport mzae financially na sasa mzae iuzwe nyumba.
Ni kweli kuna shida ya network.
Unaona, hatuwezi kiuka ile mzae.
Bro, una hang vibaya, una hang vibaya, una hang vibaya, una nunua bundles before tusikize CID alafu urudi. Nunua bundles.
Hata mimi naweza sema.
Please kidogo tu nipandishie
Kama Mofarm amefika mseme apandishwe, naweza shuka nimpandishe kama Mofarm ako.
haya haya Mofa mako hapa. Nataka fanya hivi, nataka ushuke swings alafu uangalie Mofarm hapo chini.
Sawa.
Mofarm, what happened Mofarm, ukifika hapo juu unatuma kitu inaitwa ama sema up, unatuma guest kwenye kumefinywa guest. Unajua Mofarm ni millennial, lazima tumwambie. Unafinya hapo kwa guest ndio watu wote.
Wacha nishuke ndo wapate hiyo hii space yangu.
Shuka, shuka tafadhali. Haya, continue Siedi. Huku kuna maendeleo.
Mzee.
Unajiongelesha bro.
Iza sikuwa najua. Like for me bado nitasema kama Xtian ama Frankie tu, like kama kuna kampuni zenye zilikuwa zimesema maybe zitamsupport na hii hizo sana sana, juu for now kuambia watu turudi pale itakuwa ngumu, na nyumba bado wanaweza ingia hata kama haijamaliziwa.
All right, now let me ask a question which I'm directing it to the Don and Githaiga. I'm directing this question to the Don and Githaiga. Mwenye atachukua mic ya kwanza. Kaluma boy, unanisikia?
Eh, nimefika.
Ah, uko nyumbani?
Ah, sisi kwenda home, nimelala Nairobi.
Haya, kila kitu tunafanyia hapa basi. We are not going anywhere. So hizo maswali zote zenye mko nazo kwa Kaluma atajibu. Seto, weka kamera vizuri, hakuna kukimbizana, ni kuulizana maswali, hakuna matusi. Tafadhali, hapo ukitusiana unablokiwa. Tunataka kujua ukweli, tunataka kujua kila kitu. We need to know where we were, where we are and where we are going, or whether safari imeisha. Haya, leo leo. So I'm projecting this question to Githaiga and the Don because I know they will come to say the same same thing, eh? And before Kaluma ongee, pia ningetaka pia waniletee Mofarm. Mofarm, tafadhali tuma kitu inaitwa guest. Najua unatafutwa hapo chini sana, ama sema follow up up up. So I'm projecting this question to Githaiga and the Don. Nataka kuuliza hivi. What if watu ambao walijitolea hawako na hawako ready and they are not even willing? What is the way forward?
Chris, acha nitoe mimi hiyo maoni nikikujibigi hiyo swali yako. MCXtian amesema vizuri sana about the parties ambao wali pledge. You know this was a very huge platform and everybody came with their own intentions. Kuna watu walikuja ku run on the advert for their own purposes. We cannot force them to give if they are not willing. Nakumbuka kuna watu wa mabati, watu wa paint, watu wa nini. If they are not willing, honestly, you cannot force them. But again, kuna a lot of importers that Chris, you should maybe follow up with them. Just follow up with them, plead with them, jaribu kuambia kama wataweza ama hawataweza. Nimeona Bishop Ben alisema the house is 90% done, maybe 95%, and maybe this is where maybe Kaluma Boy comes in na anafaa kutuelezea. Because unaona akisema, alisema baka iko na stima na iko na karibu kila kitu. Most of us don't live in completed house. Kama kabisa kabisa, we can be honest with Kaluma Boy. Wako na shamba eka moja. Shamba eka moja inaweza tumika kugenerate pesa na waweze kulima na waweze kupata pesa ya kujenga hiyo nyumba polepole. Ile kitu mnafaa kuwa mna discuss ni how is the father doing? Does the father need any money? Kama tujue baba anahitaji milioni, that is where maybe hata unaweza tuambia we can come in and support Kaluma Boy. Lakini mambo ya nyumba, I strongly feel hata Kaluma Boy having the platform that he has currently, he can come tap tap. Sisi tunararaga huku tukitap tap, not because we have ama we don't nini ama nini, lakini ni kuhustle. Lazima Kaluma Boy, my brother, we nimeona nimesikia hutaki shule na ni kawaida, hata sisi wengine hatupendi shule. Kama umeamua hivyo, amua kuhustle, wesi amua soft life and then upati chemichemi ya soft life. You come hustle out here. There is no free money, especially for you. The money that ingesaidia ungekuwa unatuambia hatuna ni pesa ya kununulia baba dawa, si hatuna chakula. Wewe unaweza kuja utaptap hapa mupate chakula, mko na shamba eka moja huko Mofarm analimanga makondofia na manini, na wewe ulikuwaga nini? Mimi hata sijai follow Mofarm, nilifollow because of you, you are ambassador. Iliyokuwa ni tu chakula ni mingi, limeni huko mpate chakula. Kuongea ukweli, mimi sikatai ati huwezi kuja mshago, unaweza enda hata kwa platform yako, we ni sharp boy, uende ushagishe kwako na bado watu watakusaidia kujenga nyumba, lakini let us not blame anybody ambao hawakushaga, hawakushaga. Please, kama mtu alisema atakupatia maybe paint na hakukupatia paint, you cannot force them. You can only ask them kindly tupatie paint, lakini kama hawana, hawana. Na nani kijana ukuje tap tap, tutakusogea kwa fowi washa mchezo nani. Kama baba ako mgonjwa, that is another story. Kama ni wewe kuja fowi. Thank you very much.
Wacha kidogo tu Don.
Ĩrauga send one rose.
Jaribu kutuma one rose uone kama itakubali Mofarm. Hafanya hivi guys, can you stop commenting? Nataka kupandisha Mofarm tafadhali please. I beg. Nataka Mofarm andika, hata usitume rose, andika up uone kama itakuja. Tafadhali guys.
Nyandĩke kũ comment.
Kwa comment section andika up.
Amua rende.
Tafadhali kama una comment, acha ku comment. We are solving this issue. You people, you listen. Si, nimemuona ndio huyu hapa. Hapana, si yeye. Tafadhali wacha ku comment. I know you people.
Ĩyo ndandĩka up.
Si kila mtu aandike hapo. Nataka nimemuona. Namuona. Eko, Mofarm up ndio hiyo. Mofarm up. Haya, haya receive.
Yes.
Thank you. Amepanda ama amepanda kwa kitanda?
Kwa simu hadi apande.
Ah, ngoja kidogo. Guys, tulieni kwanza, wacha apandishwe. Mofarm, najua unanisikiza, andika up, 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 up. Mofarm, andika up.
Guest.
Umetumiwa guest, accept.
Hata mimi nimemtumia.
Accept.
Ama amesema
Usimtumie. Tulieni kwanza hapana. Hey Kim, how you doing? Sema tu up tu. Amepanda? Ukitumiwa guest receive. Akiwa milini nitawapiga.
Please, hebu call him again and be on phone with him. Unless akona simu moja.
Sasa sijui.
Akona simu moja maybe sio hawezi panda.
Oye, simwache tu kuandika tu up. We focus with Mofarm.
Mwambie andike na Kikuyu nyabatia. Maybe hiyo app ndio inaleta shida.
Tafadhali please. Simwache tu kuandika up. Tungoje tu Mofarm. Watu wa roho baya, tunajua roho ni baya lakini tulieni. Tafadhali.
Ndio huyu hapa.
Pandishe.
Hello.
Mofarm si accept. Sema accept.
Nde buya pi naende amanye.
Atasema accept. Mofarm ukitumiwa guest.
Ama anajiambia accept. Finya hapo kumeandikwa accept.
Hapo
Nayo tabwati bono nkoigwe.
Finye.
hapo
Anaandika accept.